Bwana tusaidie.
May God help us.
Lakini mchana wa leo nasema kuna tumaini.
But this afternoon, I want to tell you there is hope.
Nataka kukupatia tumaini.
I want to give you hope.
Sio kutoka kwa kabila ya Pastor Esther.
Not from my own tribe.
Sio kutoka kwa sababu naishi hapa Kenya.
Not because I live in this country.
Sio kutoka kwa mtu awaye yeyote.
Not from any given person.
Lakini kunayo tumaini kwa Mungu aliye juu mbinguni.
But there is a hope in the God that is in heaven.
Huyu Mungu tunayemuita ni Mungu aliyeziumba mbingu na dunia, aliyemfanya mwanadamu kwa mikono yake mwenyewe.
This God that we call upon is the creator of the heavens and the earth. He made man by his hands himself.
Ni huyu Mungu aliyeumba vinavyoonekana na visivyoonekana.
It is a God that created whatever is seen and unseen.
Ni Mungu aliyetutenga sisi na wanyama na milima, akatufanya kuwa special.
He is a God that separated us from the animals and the mountains and made us special.
Ni huyu Mungu alimuona mwanadamu aliyepotea akamtuma mwana wake wa pekee.
It is this God that when he looked, when a man was lost, he sent the only son.
Kwa hiyo Mungu kwetu ni tumaini.
Therefore God, to us is hope.
Kuna matumaini mingi.
There's so much hope.
Mwanaume anaweza kukupatia tumaini, lakini mwisho akakuacha kwenye mataa.
A man can give you hope, but at the end of it, he will leave you alone for second.
Mwanamke anaweza kukupatia tumaini, lakini tumaini lake ni la muda mdogo.
A woman can give you hope, but her hope is for a short time.
Mzazi anaweza kukupatia tumaini akakwambia, mwanangu, nakupenda, niko na wewe, nimekuzaa, wewe ni wangu.
A parent can give you hope and tell you, my son, I love you. I am with you. I give birth for you. You are my own.
Lakini siku moja huyu mzazi mauti ikampata, tumaini likapotea.
But one day, this parent, he will be gone and be gone and dead. And hope will be got lost.
Kwa hiyo tumaini linapatikana kwa Yesu, sio kwa mtu awaye yoyote.
And therefore hope is found in Jesus, not any given human.